Hii ni mara ya tatu mfululizo kwako wewe kupata ushindi huo kila mwaka. Tumpigie makofi rais wetu. Sote tunakumbuka kuwa tarehe 5 mwezi huu wa Disemba mwaka huu 2023, jarida hili la Forbes lilimtangaza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mwanamke wa pili shupavu barani Afrika na ndiye mwenye maono ya maendeleo na hasa kuhamasisha wanawake kwenda kwenye barabara ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, mafanikio haya si tu yako wewe binafsi, bali ni sifa kwa taifa letu la Tanzania. Hii inatokana na uongozi wako mahiri ambao umeonyesha katika nyanja mbalimbali. Ndugu wa Tanzania, leo hii ni siku ya maadhimisho, lakini kwa kuwa tukio hili linafanyika kwa namna ya kumbukumbu ya nchi ya uhuru wa nchi yetu, kwa utaratibu ambao leo tunakuja hapa kwa kuandikwa kwa Dira ya Maendeleo ya Taifa mwaka 2025 mpaka 50, na mikoani kulishapewa kwa maagizo kwamba kila mkoa uendelee kutekeleza sherehe hizi au uadhimishe sherehe hizi kwa njia mbalimbali, ikiwemo kwa shughuli za kijamii, ikiwemo makongamano ya kujadili hatua mbalimbali za maendeleo yaliyofikiwa kwenye maendeleo yao. Na kauli mbiu ya maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru ya mwaka huu ni umoja na mshikamano, ambayo ni chachu ya maendeleo ya taifa letu. Tunapoadhimisha miaka hii 62 kama taifa, tunajivunia sana kung'aa kwako kitaifa na kimataifa na jinsi ambavyo umeongoza nchi kupata mafanikio makubwa na yenye kujivunia, ikiwemo maono na mtazamo wako wa kuirejesha Tume ya Mipango. Chombo hiki ni muhimu sana katika kupata maendeleo kwa taifa, kwani inasaidia kubainisha hali halisi iliyopo, kubainisha fursa zilizopo, kuweka mipango, malengo na mikakati ya kufikia maendeleo endelevu. Maamuzi haya yanalenga kuwa na mfumo madhubuti wa kitaasisi wa kushauri, kuratibu na kusimamia shughuli za uandaaji, utekelezaji na ufuatiliaji na tathmini wa masuala ya mipango ya maendeleo ili kukuza uchumi wa taifa letu. Nina hakika kwa mwelekeo huu nchi itaongeza kasi ya mageuzi kiuchumi na maendeleo ya nyanja mbalimbali kwenye sekta zetu za maendeleo. Kamati hii, tume hii itakuwa na wataalamu ambao wamesomwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango, lakini pia itakuwa na wajumbe wa Kamati ya Kitaifa ya Usimamizi wa Dira ambayo sasa inataka kuandaliwa, na wajumbe hawa ni Waziri Mkuu mwenyekiti, Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar mwenyekiti mwenza. Lakini pia itakuwa na waziri mwenye dhamana ya mipango kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waziri mwenye dhamana ya mipango na fedha kutoka serikali ya Zanzibar. Kutakuwa na waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu sera kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia tuna waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais kutoka Zanzibar. Kutakuwa na katibu mkuu mipango na uwekezaji. Kutakuwa na katibu mkuu Wizara ya Fedha Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kutakuwa na katibu mkuu wa Wizara ya Fedha au PST kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutakuwa na mwenyekiti mwenza ambaye ni mwenyekiti mwenza kwenye Baraza la Biashara la Taifa. Huyu ni kutoka private sector au taasisi binafsi au sekta binafsi, ataungana hapa kuwa mwenyekiti mwenza wa TNBC. Katibu mtendaji Tume ya Mipango ambaye pia anakamilisha kuwa ndo mjumbe kwenye kamati ya kitaifa ya usimamizi wa dira. Mheshimiwa Rais, natambua kuwa jukumu nililopewa leo ni nikiwa mwenyekiti wa kamati ya sherehe za kitaifa ni kutoa salamu kwa wadau na wananchi Lakini pia kukukaribisha ili uweze kuongea na hadhara hii kuhusu maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru wetu pamoja na dira ya maendeleo ya taifa. Hivyo basi, baada ya salamu hizi, naomba sasa kwa heshima nikualike Mheshimiwa Rais ili kuzungumza na Watanzania. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Haya, tupeperushe bendera, peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera kwa heshima ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania oye! Miaka 62 ya uhuru oye! Dira ya maendeleo 2050 oye! Haya, asante. Naomba tukae, tutulie, tumsikilize kiongozi wetu.
Nakushukuru sana MC. Nakushukuru sana MC Shaban Kisu. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Comrade Abdulrahman Kinana, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, pamoja na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mkoa na wilaya hii tulipo. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa vyama vyote vya siasa Tanzania. Mheshimiwa Anna Makinda na Mheshimiwa Job Ndugai, maspika wastaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Radhi nimemwacha Mheshimiwa John Samuel Malecela, Mheshimiwa Frederick Sumaye na Mheshimiwa Mizengo Pinda, mawaziri wakuu wastaafu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Tausi Kida, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Mipango, Uendeshaji na makatibu wakuu. Kabla makatibu wakuu, nitambue uwepo wa mawaziri. Waziri Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo toka SMT na SMZ, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi SMT, na Injinia Zena Saidi, Katibu Mkuu wa Baraza la Mapinduzi kule Zanzibar. Dr. Tausi Kida, Katibu Mkuu Ofisi ya Mipango na Uwekezaji, na makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo. Lakini pia nitambue uwepo wa wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali na zile za binafsi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Elisante Ole Gabriel, mwakilishi wa Jaji Mkuu wa Tanzania, waheshimiwa wanasheria wakuu wa serikali SMT na SMZ. Kinitambue uwepo pia waheshimiwa wakuu wa mikoa kiongozwa na mkuu wa mkoa mwenyeji, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mliopo, mstahiki meya wa jiji la Dodoma na mamea wengine wote mliopo, pamoja na wakurugenzi wa halmashauri miji na majiji, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa, ndugu Lawrence Mafuru, Katibu Mkuu Tume ya Mipango, Profesa Lucian Msimbachaka, kiongozi wa Kamati Kitaifa ya Dira na wanakamati wote mliopo nasi, Dr. Mariam Vuai, kiongozi wa timu ya kitaaluma ya Dira, viongozi wetu wa dini, viongozi wa kimila, machifu wenzangu, watumishi mbalimbali wa serikali mliopo, wawakilishi na wadau wa maendeleo, sekta binafsi na asasi za kiraia, viongozi wa serikali wastaafu mliopo nasi, wananchi wote wa Tanzania, ndugu wanahabari, vikundi vya burudani, wanafunzi mliopo nasi, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umoja na mshikamano ni chachu ya maendeleo ya taifa.
Ndugu wananchi, niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uhai na kutuwezesha kuhudhuria mkutano huu wa kwanza wa kitaifa wa Dira ya Taifa ya Maendeleo. Shughuli hii ni muhimu sana na kwa umahususi wake tumeamua kuifanya leo tukiwa tunaadhimisha miaka 62 ya uhuru. Lakini kabla sijaendelea na muktadha wa shughuli hii, niruhusuni niwaombe tusimame kwa ajili ya kutoa heshima kwa Watanzania wenzetu waliopoteza maisha huko Katesh, wilaya Hanang, mkoa wa Manyara, kufuatia mafuriko yaliyotokea tarehe 2 Disemba mwaka huu. Mwenyezi Mungu apumzishe roho zao mahali pema peponi. Amina. Aidha, tuwaombee majeruhi wetu wapate uponyaji wa haraka. Ndugu zangu, katika mnasaba wa shughuli hii ya leo, nitumie fursa hii pia kuwaombea viongozi wetu wote wa kitaifa waliotangulia mbele ya haki, hususan wale waliopigania na kuendeleza uhuru wetu. Sasa kwa dhati kabisa namshukuru Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, waziri pamoja na mtendaji mkuu, wataalamu na watumishi wa Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, na wale wa Tume ya Mipango kwa maandalizi mazuri yaliyofanikisha mkutano huu. Leo tarehe 9 Disemba mwaka huu tunaadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania bara au uhuru wa Tanganyika, kwa sasa Tanzania bara. Hivyo nitumie fursa hii kuwatakia kheri katika maadhimisho haya. Katika ujenzi wa taifa, miaka hii inatosha kabisa kufanya tathmini ya mapito yetu na kubainisha njia muafaka ya kutusogeza mbele zaidi. Kwani muda huu umetupa uzoefu na ukomavu wa kujiendesha na kujisimamia. Hivyo tunayo kila sababu ya kujipongeza kwa kuwa tumeweza kujenga umoja wa kitaifa na kupiga hatua kubwa za kimaendeleo. Licha ya changamoto mbalimbali tulizopitia, kwa ujumla miaka 62 ya uhuru wetu imekuwa ni ya mafanikio kwa kiasi kikubwa. Pamoja na amani na utulivu, nchi yetu imepata maendeleo makubwa kwenye kila sekta, iwe za kijamii au za kiuchumi. Ndugu wananchi, ujenzi wa nchi ni suala endelevu au kwa lugha ya siku hizi ni mchakato. Hivyo katika kila awamu ya uongozi wa nchi yetu kuna mchango wa maendeleo ya nchi yaliyofanyika. Mafanikio tulionayo leo ni matokeo ya uongozi thabiti, maono na michango ya viongozi walionitangulia. Nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana viongozi hao ambao ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mzee Ali Hassan Mwinyi, hayati Benjamin William Mkapa, Mzee Jakaya Mrisho Kikwete na hayati John Pombe Magufuli, pamoja na wasaidizi wao wote ambao wengine tunao leo hapa.